Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Juma hili tutaenda kuliangazia somo la 10 la robo hii ya 4, somo linalosema utume kwa ambao hawajafikiwa, sehemu ya kwanza. Kabla tujalianza somo hili, ni kualike tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pasili juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Wasaa huu mwema ambao wana wako na binti zako tunaenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi, na fanya hivyo na kuzidi, ukiendelea kututendea sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo hili ambalo ni somo la 10 la robo hii linalo fungu la kukariri kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na aya 24. Neno la Mungu linasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Katika juma hili tutajifunza mafungu ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya pili aya 2, na Warumi sura ya kwanza aya 18 hadi ya 25. Katika maelezo ya Sabato mchana, mwandishi anasema, akielezea kile Paulo alichokifanya huko Athene, Luka aliandika, basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. Matendo ya Mitume sura ya 17 na ile aya 17. Kwa kawaida, Paulo angestareheka zaidi kufanya kazi miongoni mwa Wayahudi, mwili na damu yake, yaani ndugu zake mwenyewe. Lakini Paulo alikataa kuridhika kufanya kazi miongoni mwa watu wake tu. Alikuwa ameitwa kuwafikia wengine pia. Au Paulo angeweza kufanya kazi pamoja na wamataifa wacha Mungu, ambao mtazamo wao wa kilimwengu tayari ulikuwa umepitia mabadiliko makubwa. Walikuwa na msingi wa kibiblia ambao Paulo angeweza kujenga juu yake, hata kama bado walihitaji kumjua Mungu ambaye walimwogopa, Yesu Masihi. Lakini hapana, akiwa Athene, mji uliojulikana sana kwa falsafa yake, Paulo alitafuta kuwafikia watu huko pia. Wengi wa hawa walikuwa na usuli na mtazamo wa kiulimwengu tofauti kabisa na ule wa Waebrania na historia yao takatifu, ambayo iliunda msingi wa imani ambayo Paulo alitaka kuwafundisha Waathene. Paulo alifanyaje ili kuwafikia watu hawa, na tunaweza kujifunza nini kutokana na jitihada zake? Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Disemba 9. Katika siku ya Jumapili kutakuwa na somo linalosema Mwebrania huko Athene. Siku ya Jumatatu, Paulo katika Areopago. Siku ya Jumanne, Paulo na Mungu asiyejulikana. Jumatano, kumtambulisha Mungu mpya. Alhamisi, kuvuka mstari. Na siku ya Ijumaa kutakuwa na kujifunza zaidi. Kisa cha ndani juma hili kinasema njia ya utume Uhispania, sehemu ya 4. Kumbuka hili ni somo la 10 lenye kichwa cha somo kinachosema utume kwa ambao hawajafikiwa, sehemu ya kwanza. Tunapoendelea kulitafakari somo hili, tuangazie upande wa sehemu ya pili wa somo hili ambalo utakutana na maelezo yameandikwa ufafanuzi kwa mwalimu, yaani sehemu ya muhtasari. Mwandishi anaweka maneno haya akisema, katika hotuba yake ya kuaga kabla hajapaa kwenda mbinguni, Yesu aliwaagiza wanafunzi wake kuwa mashahidi wake kati ya watu wa kila taifa la ulimwengu. Mathayo Mtakatifu sura 28 na ile aya 19. Mataifa katika Mathayo 28 aya 19 hairejelei mataifa kiserikali, bali makundi ya watu. Kikundi cha watu kinarejelea kikundi cha watu ambao wana utambuzi wa kawaida wa historia, lugha, imani na utambulisho. Hakuna jamii ya wanadamu duniani ambapo Injili ya Yesu haipaswi kuwasilishwa na mahali ambapo hawapaswi kufanywa kuwa wanafunzi kwa ajili yake. Mashirika ya utume ya mstari wa mbele kama vile Global Frontier Mission na Joshua Project yanakadiria kwamba kuna takriban vikundi 17,446 vya watu duniani, huku zaidi ya 7,400 kati yao wanachukuliwa kuwa wasiofikiwa na Injili. Kwa maneno mengine, asilimia 42 ya makundi ya watu duniani hawana asili ya jumuiya ya Wakristo ambao wanaweza kuhubiri Injili bila kuwa na watu wa nje kwenda kushuhudia makundi ya watu wengine. 95 ya makundi ya watu waliofikiwa kwa uchache zaidi na Injili yapo katika eneo la dirisha la 10 kwa 40, eneo lenye makabila ya watu wengi Wahindu, Waislamu, Wabudha na wasio na dini. Baadhi ya vikundi vya watu hawa wana uwezekano mdogo au hawana kabisa uwezekano wa kufikiwa na Injili. Watu ambao bado hawajafikiwa na Injili pia wapo katika mataifa ya Magharibi kwa sababu ya kuongezeka kwa athari za uasi wa dini. Katika sehemu ya ufafanuzi zaidi kwa mwalimu utakutana na mada zilizofafanuliwa kwa kina, mada ya Paulo mishonari mahili, lakini pia mada ya hitaji la ubunifu katika desturi ya utume. Tuiangazie sehemu ya tatu ya somo hili, nayo si nyingine bali ni sehemu ya matumizi maishani. Katika sehemu hii mwandishi anaandika maneno haya akisema, wanadamu wote wanaathiriwa na wamewekewa mipaka na mawazo ya tamaduni na mitazamo yao ya ulimwengu. Ukweli huo muhimu unapaswa kuzingatiwa katika uwasilishaji wetu wa Injili. Huduma ya Paulo inatupa mfano mzuri wa kuwafikia wasio wa Kristo. Zifuatazo ni kanuni chache za msingi zenye maana kwa utume wetu kwa wale ambao hawajafikiwa na Injili. Kanuni ya kwanza, tamaduni za watu pamoja na mawazo yao ya kina ya mtazamo wa ulimwengu ndiyo muundo wao pekee wa marejeleo. Watu hawawezi kukabiliwa na mambo ambayo yako nje ya mfumo wa ufahamu wao na kutarajia kutoa majibu mema kwao. Kwa hiyo, ni muhimu kuwa makini kila wakati kwa hali halisi ya kila siku ya watu tunaowashuhudia. Kanuni ya pili, tunahitaji kufanya kazi kwa kujizuia na heshima katika mtazamo wetu kwa wale wasio wa Kristo. Tunaweza kupata ufahamu muhimu kuhusu wale wasio wa Kristo kwa kusoma mifumo ya imani yao na kuzungumza nao kwa namna ya kutafuta mambo yanayofanana ambayo yanaweza kutumika kama mahali pa kuwasiliana kwa ajili ya kuwasilisha Injili. Kanuni ya tatu, pia tunapaswa kuzingatia mahitaji na matamanio ya wasikilizaji wetu na kuwaonesha jinsi Kristo anavyowapatia majibu. Hatupaswi kuruhusu mitazamo yetu ya kitamaduni kuingilia njia ya namna ambavyo Mungu anataka kujitambulisha kwa wasio wa Kristo kupitia sisi. Ni muhimu kwamba katika kuwasilisha Injili tujiepushe na kudhani kwamba wasikilizaji wetu wanajua kile tunachokijua kuhusu Mungu, wanajali kuhusu maadili tunayojali, kuelewa dhana ya dhambi kama tunavyoelewa, na kujisikia hatia na kuhitaji msamaha wa Mungu. Kanuni ya nne ambayo ni ya mwisho kabisa katika kanuni hizi muhimu inasema, hatimaye tunahitaji kujilinda dhidi ya kuhafifisha ujumbe wetu katika mchakato wa kuutohoa ili upatane na wasikilizaji wetu. Injili imekusudiwa kuleta changamoto kwenye nyanja fulani katika mawazo yote ya mtazamo wa ulimwengu ambayo hayapatani na maandiko. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, katika Utume kwa Ambao Hawajafikiwa sehemu ya kwanza, mwandishi ameweka kanuni hizi nne muhimu ambazo kwazo tunatakiwa tuzitumie ili kuwafikia wale watu ambao hawajafikiwa bado na Injili. Na sisi kama ambao tunapeleka utume kwa watu hawa, tunapaswa kuzingatia kanuni hizi muhimu. Iwe ni tamanio langu, iwe ni tamanio lako, kwamba wewe nami pia tushiriki vema katika utume huu kwa kuzingatia kile ambacho mwandishi anakileta kwetu kama kanuni nne muhimu ili kuwafikia wale ambao hawajafikiwa. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndiyo tunafikia tamati ya somo la 10 la robo hii ya 4 ya mwaka 2023. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.